Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Top shotter tena. Yeah, we back manze, we back for another segment. It is what it is manze, tunajua kama kawaida manze, nimepotea kidogo. Na kuna reaction nilikuwa nimefanya manze ya video fulani, alafu YouTube wakaipull down wakasema ilikuwa na nudity. But all is all manze, we have to follow the guidelines. So leo manze tumekuja kubishana na hao maji wenye walikuwa wanatupiga. Kuna dem fulani anaitwa Alicia Kanini. Huyu dem alikuja akasema like, yo, ndawapatia zao shot mbili mbili wakiendanga manze. So there are promises that are not met yet manze. So hapa tutadanganyana, hapa tutakuja kusema ati nini nini nini. Kuna some promises that were not met manze. There were some promises zilikuwa zinafaa zipeane kama hizo za shot mbili mbili za Harambee Stars each player. Coach nasikia anafaa receive zake tatu. So sikieni hapa tuone, maybe mi ndio sijui cha nasema ama ni nani. Hebu sikia hii ni what.
So Alicia Kanini alisema Harambee Stars after mkiwin hiyo mechi ataongeza mechi ingine, yani hii mechi yake ni bonus. Na unajua Alicia Kanini na ile kitu yake ndio msave time, mnaweza ingia wanne wanne. So si threesome, ile ni hand.
Yeah mazee, ule ni umbrella manze. Ule ana shield the rain na anakinga vitu mingi sana manze. Kuna vitu moja hapa tunafaa tuangalie. Alicia Kanini ndo the first celebrity wa porn Kenya manze. Yeah, yeye ndo first porn celebrity. Achana na hao wenye wamekuja juzi wanaingiza hadi mani. Ai, Alicia Kanini ndio celeb. Unasikia gati Geoffrey Mosiria anakuwaga idhaa yake mbaya sana. Anakuwaga tu yeye 24/7 amesema tu anaweza kupatia job. So kuna ma AI videos kama hizi. Hebu sikia.
Mtazamaji wangu, Alicia Kanini amesema hawa wakishinda Sunday anawapea raundi mbili mbili kila mmoja. Mnamwambia aje?
Kanini akikubali tuingie combination ya watatu watatu, tunamlima vibaya sana.
Mtazamaji wangu.
I'm very sure kuna msee pale TikTok ama hapa hata YouTube hata dhani this video is real ama imekuwa edited. Unajua kuna bado wasee hawajui AI nini kama ama TZ manze. Yeah, so it's going down manze. Kenya itakuwa inacheza na kuna wasee waja meet promises zao including this nigga mwenye anajitanga Bahati. And I don't know mbona msee anapendanga kufuata clout. Sijaijua mbona msee anapenda kufuata clout. In many ways maybe hapo ndo bread iko, but G na respecting msee na venye msee anajibeba, unacheki? Ukisema utapatia mbogi nini, tebu chekini hii video hapa nini akibonga vitu mob. Juu at the end of it all manze, haidai chenye wanafanya manze.
Unajua mi wajui lazima nipitie FKF nipeane pesa. Si uniruhusu nilete hii pesa. Juu wetu ndio unaweza nipea ruhusa. Unajua siwezi kuja kwa uwanja nivunje protocol kama hujanipea ruhusa. Mi nataka kupea vijana pesa yao. Nimekuwa tu nikiibeba kila mahali. Sitaki nikae kae nayo hivi niikule.
Clout chaser manze, clout chaser. Na niko na nini yake moja hapa, tumpatie yeye manze for doing this.
Fuck all of you. Fuck myself. Fuck the bank.
Ati?
Fuck regular. Fuck VIP. All of us. Fuck your ex. Fuck your ex. Fuck problem. Fuck government. Fuck Naija. Fuck everybody.
Fuck Bahati.
Fuck you too.
Fuck you too.
Fuck you too.
Fuck you too.
Fuck you too. Fuck everybody.
So the nigga hajawajenga manze, the nigga hajawajenga. Unachikindo huyu nani amekuja Muchiri anasema bado hajajengwa, hajajengwa, Bahati hajafika manze.
Bahati.
Na hiyo kierere mingi.
All the players.
Sijui ni kama 1 million tutagawana,
No, ilikuwa the whole team.
Yeah.
but sijui kama amepatiana. So for us
Yeah.
Ukumbuke Muchiri ni msapere manze. Huyu ni msapere, huyu ni Mkikuyu. Lazima pesa ifuatiliwe. Pesa lazima ifuatiliwe.
kitu tumepata ni ya the president.
Yeah. Akina nani wengine tuanike?
Mimi najua tu Bahati juu nilimwona TikTok. Huyo tu.
Yeah. Mwingine?
Kuna udem sijui ni wa nini alisema atapeana sijui
Oh boy ameinsist pande ya Alicia Kanini manze. Sijui kwa nini on TV manze.
fridge, ma
Oh.
Oh yeah, yeah.
screen sijui anaitwa
Na si ma screen wewe unaongelea Alicia Kanini wewe.
nani.
But yeye alisema nini? Alisema tuki
Kafai.
Yeah, But anyway, let me ask you one question.
Bahati.
Nani, let's just be real and talk this through. Unacheki? Mbona kuna wasee wanakuwaga tu mafala? 'Cause sijui mbona nikuja ni ID wasee shit, alafu unajua tu ni on public social media. Wasee wengi wako hapo wanaona hiyo shit na unajua ni brand yako iko kwa line manze. So why would you do such a stupidity, yani ya kutokujenga wasee do? Ama hiyo pesa inakuwaga ni zile maprops zenye mnatumianga. Yani mwambie wasee, people live fake lives huku. People live fake lives. Anywhere there's a camera, just know there's something scripted. There's something scripted. Hakuna hajachocha. Ukiona tu pahali kamera iko, hakuna mse anatoaga hivi kamera. Unless ikuwe ni emotionally speaking. Ikuwe tu ni emotionally, labda ameumia ni ama mse fulani amenyuria ama amepigwa, ndiye anatoaga real emotions. But penye unapata watu wanacheka cheka, there's a scripted, there's a director between that thing. Unaona, inaweza kuwa hata ni huyo msanii mwenye anashoot, ama inaweza kuwa hata huyo director ndiye anampatia hizo idea. Msiwahi fuata social media mkadhani hawa wase wako na do. These guys are just the same. These guys are just the same. Na kuna video yangu na drop manze, ya forex traders, nionyeshe venye jamaa hakuna shit, ni kutupima wanatupima. Tuko Kenya manze. Tuko Kenya na tunafaa tuheshimu kwanza wale wasi nini wanapiga mboka. 'Cause kama msee anapiga mboka, msee kafa Flaqo anapiganga mboka yako, unaona mboka safi. But hawa sisi tunaonanga tu malambo malambo malambo, lakini hatujui hiyo forex inakuanga ni secret pande yao. So go check it out manze, ndaipost. And mimi sikuwa nimekuja kufanya vitu mob hapa. Mimi nilikuwa nimekuja tu kureact hiyo story ya Bahati, na if Bahati alifanya ujinga kama hiyo, Niga, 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 acha tumpe two whips, acha tumpe two whips kwanza juu wenyewe. Niga bi, yani hakuna vile tutakuwa tunaishi hivi na Bahati, unacheki? Mdomo mingi, pewa whips hapo manze, pewa whips yako safi. Juu hakuna vile tutakuwa tunafanya hivi, alafu tunakuja tunapata msee, hakuna do ako nayo, ni propaganda tu ndio amekuwa nazo manze, eh? So it is what it is. This your boy Vibes with Craig, na lazima tumpatie whip. Sijui mbona ina load man, sijui mbona hii whip ina load, eh? Ina load sana. Ina load sana hiyo whip. Una bahati manze, una bahati wewe. But all in all, this your boys Vibes Craig manze. Hapo pull up kwa section hapo, piga shughuli hapo, piga kisubscribe hapo ukibambika na hii content, and